Kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa chama cha Democracy for Citizen Party DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ametangaza kukatiza ziara yake ya Marekani ili kurejea nchini kuongoza maandalizi ya chama chake kuelekea kwenye chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi. Gachagua amewashukuru wanachama na viongozi wa DCP walioko Marekani kwa ukarimu na ushirikiano waliompa katika ziara hiyo ya kisiasa. Naibu kiongozi wa DCP naye Cleophas Malala ametangaza kuwa Gachagua atatua nchini siku ya Alhamisi ijayo saa 6 mchana katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Malala pia amelaani vikali kile alichokitaja kama njama ya serikali ya kumkamata Gachagua mara tu atakapowasili nchini, akiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kumlaki kiongozi huyo.
It is with pride that we announce the return of our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, following a highly successful official tour of the United States of America. I am pleased to announce to the country that his plane will land at the Jomo Kenyatta International Airport on Thursday, 21st August 2025 at exactly 12 noon. While our party leader was abroad forging a path for democracy renewal, the regime was hatching a dangerous and cold-blooded plot. Deputy President Kithure Kindiki and Interior Minister One Kipchumba Murkomen have shamelessly issued public threats to arrest His Excellency Rigathi Gachagua upon his arrival.